مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kuzimaliza leo adabu za msikiti, na si zote nilizozitaja mimi na nitakazokuzitaja ni nyingi, lakini ni katika kutanabahisha na kuangalia zile ambazo ni muhimu. Jana nilizungumza masala ya harufu ya kuudhi watu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba ana udhaifu fulani, kama anavyotuambia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, ajaban libni Adam, namuonea ajabu mwanadamu anapofanya kibri. Awwaluhu nutfatun qadhira wa akhiruhu jifatun natina, mwanzo wake ni manii machafu na mwisho wake ni jumbi ambalo watu hulishikia pua. Mwanadamu anao ni zitu fulani zinamsababisha kutoa harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika adabu za misikiti, mkienda misikitini jaribuni kujitunga na harufu kama hizi ambao zitaudhi watu. Pia nikazungumza jana dua za kuingia msikitini na kutoka. Kitu kingine katika adabu za misikiti ni kwenda kwa maguu, ikiwezekana, bila shaka. Sio kanaambia uko mahali, tegemea nami, hata ukawa Mombasa, hata wapi mahali panapotumika kama gari, iwapo nyumbani kwako na msikitini kuna uwezekano wa kwenda kwa maguu na kuna usalama wako na kuna kila kile kinachofikiriwa kibinadamu, ni aula mtu ende kwa maguu msikitini, wakati akitoka kwa shabaha endao msikitini. Ila kuna wakati ametoka enda kufanya mambo yake, kisha atakwenda msikitini. Kwa nini? Kwa sababu hadithi inatuambia man masha ila masjidin min masajidillah, atakayekutembea mashi, tembea kwa maguu kwenda katika msikiti wowote, si msikiti fulani hapo, msikiti wowote, min masajidillah, katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu bikulli khutwatin khataha, ana kila hatua, hisabu ya kila hatua. Taban narudia, zikitiliwa maanani zile adabu nilizozungumza. Umetoka nyumbani, umeweza kutukua udhu wako, umevaa nguo za kiwango cha nini, cha msikiti, ndipo kunapokuja mambo haya. Kila hatua anayopiga ahisabiwa hata yarjia ila manzilihi, kuanzia ile hatua ya kwanza kuruka kizingiti nyumbani kwako mpaka hatua ya mwisho ya kurudi nyumbani, huhesabiwa ashru hasanatin, kila hatua ina thawabu 10. Au kwa lugha ya sawa, kila hatua ni kama mtenda matendo mema 10. Hasan, jambo lema, hasanat, ashru hasanat, kila hatua moja. Bado wa muhiya anhu ashru sayiat, na hufutiwa maovu 10. Bado wa rufi'a lahu ashru darajat, huinuliwa daraja 10, upewa cheo wewe katika mbingu na katika ardhi daraja 10. Alladhina amanu Nena ile aya, walladhina utul ilma yarfa alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Khatwa moja, angalia, mema 10, wafutiwa maovu 10, wainuliwa daraja 10. Hizi ni katika adabu nataka tuzitunge za misikiti. Al-Imamu Sadiq alayhi salam ana hadithi amepokewa asema, ma ubida Allahu bi shay'in mithlu samti wal mashi ila al-masjid au ila baiti, hajaabudiwa Mwenyezi Mungu na kitu bora zaidi. Ibada ni nyingi, lakini haijafanywa ibada bora ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mambo mangapi? Mawili. As-samt, kunyamaa. Kunyamaa, adamul kalam, ibada kubwa sana. Taban usiniambie tumeufanya dini ya kunyamaa hii. Mimi kwa ufahamu wangu naelewa anayenyamaa hufikiri mara nyingi. Muona mtu uketizie amenyamaa kinya, hata kama uko na watu amenyamaa, uko kwenye fikra aina itakazokuya. Katika baadhi ya hadithi tuambiwa tafakkuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri saa moya ni bora kuliko kuabudu mwaka mzima, kwa sababu ibada ya akili ni kufikiri. Mwenyezi Mungu ameiumba akili, ibada yake ifanye nini? Ifikiri. Ifikiri katika malakuti samawati wal ardh, ifikiri katika mambo ya kuhudumikia binadamu, ifikiri katika mambo ya kugundua elimu, ifikiri, ifikiri. Kufikiri ni bora kuliko kuabudu. Sasa samti anayokusudia Imam Sadiq hapa ni samti an tafakkur. Ma ubida Allahu bi shay'in mithlu samti, ya pili walmashyu ila baitihi, na kwenda katika nyumba yake, yani msikiti. Katika ibada bora ni kutembea kwenda misikitini. Katika adabu za sala, nidhamu hizi nitazizungumza moya moya, lakini kisha zote zitakuja kwenye nidhamu. Taahadul hidha, angaliani vizuri ziatu zenu. Taahad ni kukiangalia kitu kwa kukitunda, kama ule mama anapomshika mwane kitwa akawa humwangalia, anaongo, anatawa, ana ile huitwa nini? Taahadahu. Nyee zimetanika uzuri, ziatu, nidhamu ya kuwekwa ziatu, usafi wa ziatu, najisi iliyoko kwenye nini kiatu, iingizwe msikitini ama isiingizwe. Takuja baadaye katika ahkamu. Sisi tuko kwenye adabu sasa, kisha nitakuja kwenye mambo ya haramu sasa. Katika ahkamu za misikiti ni idkhalu najasa fil masjid. Sio tu wewe kwa umenajisika ufai, kukiingiza kitu chenye nini msikitini ni haramu. Kukiingiza, hata kama utakiweka tu, hata nguo ikiwa imenajisika kuiingiza msikitini ni haramu. Kwa hivyo pindi tunapokuja na ziatu misikitini ambazo twazitembelea, twazikanyagia kila kitu, ziangalieni wakati mnapongia nazo misikitini. Na lawama kiasi fulani kwetu sote, kuna tatizo kubwa katika ujengaji wetu wa misikiti huku kwetu. Suala hili mimi manake nimetembea baadhi ya nchi, nimeingia katika misikiti, utakuta baadhi ya misikiti kumetengwa karibu rumu au rumu mbili kabla hujaingia ndani ya msikiti, tumejengwa uzuri, zimepangwa uzuri, mahala pa watu kuweka nini Ziatu zao. Sisi kitu cha mwisho minal asaf, na ni malezi sijui ni architecture zetu, sisi kitu cha mwisho tumemaliza kujenga msikiti, uzengea kibao kama kile yao tukakitengeza tukakiweka hapa, tumemaliza tena kabisa kujenga nini msikiti, ndio ufikiriwa hizi ziatu za watu wa yao msikitini zitawekwa wapi? Sute haya huwezi kumwekeza mtu chanda. Sute hali ya misikiti yetu, hakuna nidhamu muwafaka ya mahali pa kuweka nini ziatu mahali. Na mara nyingi yatakaiwe hivi, yataka pahala patakapokuwekwa ziatu pawe ni katika yale maeneo tuliyoyazungumza, si katika masjidi. Umeelewana? Isiwe ni katika lile eneo la nini la wakfu, ili kuwasahilishia watu katika masala ya kuingia na kiatu kimenajisika ama kwa hakuna haramu kama hiyo. Haya mambo yataka marakibisho, yataka kampeni, na hususan leo imefika wakati uaminifu pia umekuwa mchache. Leo imekuwa mtu akiwa uvee viatu zake zizuri, wakati wa swala umemgilia, hubidi mwanzo arudi nyumbani ende akaziweke zile, au angie awe huswali huku matumbo mkononi, ama azitie kwenye mfuko wa nailoni aketi nazo. Hakuna ile khushui ya swala, haiko. Wewe mato yako yote angalia kiatu shilingi 5,000 bana ustadhi, tukuna hutukuliwa waqi'an yani. Sasa haya yote yataka nidhamu, yataka mahali watu waweke viatu zao, hata kukiwezekana kuwa na mtu wa kulinda. Haya sisi yote huyatoa kwenye dini, haya hayamo kwenye dini. La, kuwe na watu ambao waweza kulipwa aketi, ili wale waingia kuswali waswali kwa nini? Kwa tumaanina tu nafsi. Kwa sababu sisi tumeambiwa ukia msikitini ndo na fakhari ya nguo zako, sio? Ndo na zitu zako ulovaa zizuri, ziatu. Sikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, taahadu ni'alakum inda abwabi masajidikum, zitundeni, ziangalieni vizuri ziatu zenu katika milango ya misikiti. Ameliata hapo, ziangalieni uzuri. Kuangalia uzuri kuna maana nyingi. Faudha, waweza kupita kwenye msikiti wewe, kama kumeingia watu wengi, kuna yambo ndani, mathalan kuna maiti andao kuzikwa na watu wengi, utaona pale nde hakuangaliliki, tupwa tupwa tu viatu katika mlango wa msikiti ule. Ukidulisha kitu wadulisha nidhamu ya walioko msikitini kwa kiwango gani. Kama wewe ukaingia kwenye nyumba yako, mtu akaingia kwenye nyumba yako, yulikana kochi nataka liweko wapi, mto uweko wapi, sufuria iweko wapi, kijiko ikiweko wapi. Anapongia akadirika sufuria yule kochi. Hii huonesha wazi kwamba hii nidhamu ya hii nyumba iko hali hii. Yasikitisha mara nyingine zile nidhamu zetu tupa tuzitu na bila ya kudharau. Taahadu ni'alakum inda abwabi masajidikum. Pili, wanaha, akataza Mtume an yantaila ar-rajulu wa huwa qa'im. Na hii si ya msikiti tu, hii ni hukumu, ni makruhi kila mahala, si msikitini tu. Kuvaa viatu usimeme, kuvaa viatu ukiwa katika hali ufanye nini? Usimeme, ni makruh. Amekataza Mtume usivae viatu katika musimeme, keti uvae viatu. Haya, keti uvae viatu, umetoka pale utaketiwa wale kinena. Wakati tukijenga majumba yetu, wakati tukijenga misikiti, yafaa tuete hukumu zote za Kiislamu zizingatiwe za kwa atakao kutekeleza. Kama mwingine kwamba makruhi yeye hataki, huyu hataka. Sasa wewe utaketi pale mtangani uvae viatu?
Yalikitakikana kila nde ya msikiti wa mlango kumejengwa mahala pa kuweka ziatu, mabaraza. Watu hata wenyewe wakiwa wamekuya kungoja swala waketi pale waizungumzie. Ikiwa wameona mazungumzo yao hawataki kuyazungumza huku msikitini, kama nitakuya kuna maneno hayaneni huku msikitini, si haramu, si maneno machafu, wataka kuketi pale nde kuyazungumza. Hizi ni zitu zote zataka zifikiriwe. Watu leo takuja kuzungumza pia kwenye mbee sasa yao katika kujenga misikiti, hatufikirii vijana sisi pia. Hatuna hesabu katika plani zetu za kujenga msikiti kuhusu nani? Atfalul muslimin. Leo ingia supermarket utakayo kubwa, mlangoni ukiingia kumepangwa, utakuwa una mzigo, utapokewa, utawekwa vipi, utahifadhiwa vipi mpaka utoke upo mwenyewe, na ukiwa una dhamana mzigo wako hautadara. Pili, umewekewa mahala kama ni family, umekwenda wewe na mkeo supermarket utukuzie na vijana, kuna mahala waweza ukawatupa wale vijana na kuna mwenye kuangalia na wana kile cha kuteza. Wewe ukaingia ukafanya shopping mpaka ukamaliza, ukarudi ukashika mkono vijana zako ukaenda nao. Ndani kuna yale huitwa sliding zile, ndani kuna games, wao wamefanya hivyo. Misikiti ya Kiislamu lini tafikiria kuwa na zitu kama hizi, ambapo leo ikafika wakati hutokea yambo latakikana famili mzima muhudhurie msikitini, ikabidi wanawake wa watu, kwa sababu kuna vijana na wewe huwezi kuya nao vijana. Ni mifano katika adabu za kuingia msikitini, kama nilivyoshiria jana, ni kuingia kwa guu la kulia na kutoka kwa guu la kushoto. Na hizi tupaka tujizoezesha mara usahau. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, idha dakhala almu'minu almasjida, mu'min akiingia msikitini, fawadaa rijlahu alyumna, akatanguliza akaweka guu lake la kuvuli, qalatil malaika, malaika wa wakinena, ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Malaika ukuombea. Wa idha kharaja, akitoka msikitini, fawadaa rijlahu alyusra, akatanguliza guu lake kuweka guu la kushoto, qalatil malaika, Mwenyezi Mungu hunena, malaika hunena, hafidhaka Allah, Mwenyezi Mungu akulinde akuhifadhi. Kwamba sasa wewe huku hakuhitaji hifdhi kwa Mungu, ukitoka sasa ambiwa hafidhaka Allah wa qadha laka alhawaij, na Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako huko wendako. Waja'ala mukafaataka aljanna, na akujalie malipo yako ya kuya hapa msikitini mpaka kutoka ni pepo. Hizi ni dua huombwa na nani? Na malaika. Huombewa nani? Angiao kwa guu la kulia na akatoka kwa guu la kushoto. Hizi ni katika adabu za misikiti. Msikiti una salamu kama vile Muislamu mwingine ukipishana naye atakaumpisie nini? Salamu, sio? Sisi Waislamu hatufai kuishi kama majiwe, pisano atundiani, pisano piga no kikumbo huyo kuja huku kihayawani yani. La, salamu alaikum wa alaikum salam, umuyu wao usomuyua, si rafiki yako. Kila upishana nao kuonekani kwamba hawa wanaopishana ni nani? Binadamu. Salamu alaikum wa alaikum salam, basi. Mengine kwa wayua nao, sio hali namna gani, mambo vipi, family nini, lakini ile salamu alaikum wa alaikum salam. Na ni sunna kupiga salamu, ni wajibu kujibu salamu. Kupiga salamu ni sunna, kujibu salamu ni nini? Ni wajibu. Idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, munaposalimiwa salamu basi jibuni kwa mzuri zaidi, na kama huwezi mzuri zaidi basi iwe sawa sawa na yake. Yani akwambia assalamu alaikum, Wa alaikum salam wa rahmatullah, hiyo ni ahsana minha. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Au amekwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu siku zote usikubali kuzidiwa. Zile ni thawabu, Sheikh. Competition, Mwenyezi Mungu atufundisha nini? Competition. Wa fi dhalika falyatanafasil. Au ukiwa huwezi ni saumu ikushishie, pengine kuinua ulimi ntabu, mtu akwambia asalamu alaikum, mwambie wa alaikumu salam, moya kwa moya. Na hii misikiti pia ina salamu zake. Mkiingia misikitini, pigieni misikiti salamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa uketizie msikitini, mara akaja Abu Dharr akaingia msikitini. Abu Dharr alipoingia msikitini, moya kwa moya alipomuona Mtume akamsonga Mtume kwenda kunena na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Dharr, inna lilmasjidi tahiyya. Kabla huya ya kuzungumza na mimi, mwanzo msikiti umeupigia salamu. Ya Aba Dharr, inna lilmasjidi tahiyya, umsikiti una salamu zake, lazima usalimiwe. Qultu, Abu Dharr yasema, nikamwambia ya Rasulullah, wama tahiyatuhu, hanifundisha sijui mimi. Ulizani jamanini, hawa watu wakubwa wakubwa, ulizani, usifanyeni mambo tu. Makosa mingi tulionayo Waislamu yako katika kutekeleza mambo bila ya kufanya nini? Kuuliza. Na mimi nataka kuambia, someni kwa kuuliza, musisome kwa kuona. Ya kuona hudanganya sana, kwa sababu kukifasiri kitendo kila mtu aweza kukifasiri aina yake. Mfano nitawaambia mimi imani yangu, mfano, kwa nini ikiwa Waislamu wote walikiswali na Mtume mara 5 kwa siku, si haji kwamba alikwenda mara moja, wala si saumu kwamba hufunga mwaka. Waislamu walikiswali na Mtume mara 5 kwa siku, sio? Na mwenyewe akiwaambia mara kwa mara, sallu kama raaitumuni. Hivi Mtume aliswali aina zote hizi tulizopokea kwa madhahabi au aliswali aina moja? Sitaki kuingia kwenye upi sawa, anataka kuwapa hii nukta tuishikeni vizuri sana. Na ilikuwaje kukatoka mtu msikitini akakwambia mmemuona amefungua mikono, na msikiti ule ule kukatoka mtu akakwambia amefunga mikono? Tupo vizuri sana, bila ya kuwatuhumu ni warongo, bila ya kuwatuhumu ni wazushi. Wakatoka watu watatu wa nne ndani ya msikiti ule ule wakapokea hadithi. Mwingine akakwambia alinyosha chanda, mwingine akakwambia hakukunyosha, mwingine akakwambia alikipeka hiao, mwingine akakwambia la, alikuwa akikizungusha raundi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuangalia zitendo bila ya kuuliza. Wewe waweza kuya siku moja msikitini ukandirika mimi huswali, ukandirika nieshe mkono hapa, pengine ngego unihairi siku ile, pengine siku ile na hijabu. Wewe waweza ukaingia msikitini ukamdirika shekhe uswali, mkono uoshe hapa, pengine ufundie kitambara, mkono ule umefanya nini? Meumia. Ilikuwa usitoke, uliza, mbona mkono umeuweka hapa? Akamwambia mimi nimeumia tu, si kwa sababu huwekwa hapa. Msitukue zitu, hata kama ni mashekhe, tahadharini sana, hata kama ni nani. Mara nyingi utasikia mtu kwambia ustadhi, kweli kitu kadhaa namna gani, utamwambia hivi, lakini mimi nimemuona ustadhi fulani ufanya kadhaa. Sasa wewe huangalia yaloandikwa kwenye vitabu ama wafanyayo watu. Mtu aweza kuwa ana sababu 100 za kufanya kitu, wewe ukikiona kitendo katika sababu zile 100 ukatukua ya 90 na kumbe yeye amekusudia ya 10. Umeona mkapishana? Mimi katika kuinua hunu mkono yaweza kuwa kuna sababu ngapi? 10. Za kumsalimia ule aliyoko kule, yaweza kuwa huinua nataka kupandisha nini kandu kula, yaweza. Sasa hisabu. Sasa je, wewe ukiuona hatuna mawasiliano baina ya nia yangu na wewe, utaufasiri mkono umeinuliwa kwa nini? Hiyo tafsiri utatoka nayo Na utakwenda kunena qala rasulullah raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli wa huwa kadha au wa huwa, kwa sababu ya kutouliza. Ulizani, hata kama jambo ni dogo kiasi gani katika dini. Hufanywa makosa mengi ndugu zangu. Ukenda ukasimama pale choni ukawaangalia watu watawadhao kwa madhhabi yote, kuna makosa madogo madogo mengi hufanywa, na pangine kila mtu ishajengeka, yeye ni fulani, yeye ni fulani, aona itakuwaje kwenda kuuliza jinsi tu ya kuosha uso wake, aona sivyo, hawezi kuuliza iza yake. Nisingie sana, nitaka kuwapa kiswa. Mtu mzima mzee, Imam Hassan na Imam Hussein ni vijana watoto, wamekwenda kumdirika utawadha makosa. Mtu mzima miaka 70 60, na wao vijana wa miaka 6 7, wahoteza. Wakaingia sikitini kwa babu yao, wakamuona bwana hutawadha sivyo, tutakwenda iye kumwambia mtu mzima huyu. Hapa pia pataka hikma, mashekhe wenzangu mubalighina, approach yaweza kusababisha mtu mpaka katukia Uislamu. Wazungumzeni na watu kwa kiwango cha akili. Wakaketi wakala, angalia vijana, wakaketi wakala bunge, tutamtanabahisha iye huyu mtu mzima kwamba yeye hutawadha makosa. Itakuwa angalia, mi huwatapika nyinyi, mi huswali miaka 60 nyinyi hamuyazaliwa, kwa nyinyi leo mtaka kuya kunifundisha sala, sio utakuwa majibu ni hayo. Wakawambia, wakaagana, wakaanza kuteta wao kwa wao, acting. Wakateta, mzee atoka choni uyao dirika jana munani sema huyu udai ayuwa kutawadha, ule nena huyu yeye udai, kushindana kila mmoja. Hassan umwambia Hussein, wewe huyu kutawadha, ule umwambia, akamwambia basi tusitete, huyu mtu mzima tumweke ni refari, twende choni tukatawadhe, aangalie udhu wako kisha aangalie udhu wangu, kisha mzee ndo ataamua mshindi nani. Mzee akamwambia sawa, twende kama angalie choni nani atawadha uzuri kumshinda mwende. Kaingia Imam Hassan katawadha mpaka kamaliza. Kaingia Imam Hussein akatawadha mpaka kamaliza. Kisha wakasimama wamwangalia mzee, wangoja kupoa kikombe nani. Mzee akamwambia kikombe si chako wala si chako, nchangu mimi ndio sijui kutawadha. Yeye mwenyewe akawaambia nimegundua kwamba mimi siyui kutawadha. Angalia mtu mzima miaka 60 imeswali miaka 60 hayui kutawadha katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 40 ama wa 50, hatuzungumzi leo wakati Imam Hassan ni mdogo, wewe wazungumza kipindi cha baadhi ya masahaba wako hai na baadhi ya tabiina wako hai. Kumepatikana mtu msikitini hayui kutawadha. Tahadharini jamani, hususan udhu, tahadharini sana, kwa sababu Mungu husamehe najisi. Waweza ukaswali na najisi umesahau umenini. Udhu ukiwa makosa hatari kubwa, waweza ukarudia swala za miaka 10. Waweza ukarudia swala za miaka 10. Hakuna kwa miaka 10 utawadha nini ustadhi, utazilipa zote. Hakuna tasahuli katika mambo haya kulingana na fatwa zilizoko kwa ulama. Jaribuni, na kama huona haya ntukue mtu peke yako, nenda kwa ustadhi umwezao peke yako, mwambie hala naangalia mimi utawadha ndivyo hivi. Na haya mambo ya kutawadha na ya kuoga janaba si theory, hayatoshi kuketi wa furudhul udhui na faradhi za udhu sita tu ni sita nini, paka ufanye au mtu afanye mbele yako. Ni mambo yataka practical. Ni kama kuosha maiti. Tukue shekhe sasa yao yeye ni mwanachuoni mkubwa, kiwa hayajaliwa kushika maiti, ukatunda maiti ukampa, atadangana. Hayuya mwande wapi? Hayuya mkafini vipi? Hayuya tamtia vipi? Kuna baadhi ya watu minal asaf hata Kiarabu hawayui katika unumui yetu, mataalamu katika mambo ya maiti. Kuna baadhi ya wazee Pengine hata ukamwambia kusomea kul huwallahu haipati uzuri, lakini akiingia kwenye maiti, kwa sababu amefanya siku nyingi na amefanya na wayu wao na yeye ameyaona ufanywa iye, leo waweza kuwa wale ni aula zaidi katika kuosha maiti kuliko mashekhe, sababu ya mambo yataka kuona na kutenda na kufanya practical, lakini sisi hatutia akilini. Turudi kwenye mada yetu. Ya Aba Dharr, inna lilmasjidi tahiyya, msikiti una salamu yake. Ya Rasulullah, wama tahiyatuhu, sijui nifundisha ya Rasulullah, salamu ya msikiti nini? Amwambia qala rak'atani tarka'uhuma, singie tu hapa kama kuingia majumbani, swali raka ngapi? Ndio hizi yankuli wao tahiyatul masjid, maarufu hizi katika madhehebu yote ya Kiislamu zaitwa nini? Tahiyatul masjid. Ukiingia ete tahiyatul masjid, hata kama imamu mfano Juma uko juu ya nini, ya mimbar, yuwa khutubu, ngia tawadha, swali rakate, isipokuwa tu khafifa, usiande kueta utendi ukasoma suratu Yasini ukasujudu, zifanye pesi haraka haraka, huwa ina nini na khutba. Soma sura fupi fupi, ete wajibu tu, si ete mambo ya suna suna mengi, kwa sababu ikusikiza ile khutba ya Juma pia ni muhimu. Naam, umeingia sala ya jamaa ya faradhi imesimama, hakuna tahiyatul. Fahamiane vizuri sana. Aula kuiswali swala kwa wakati, na aula kupata fadhila za nini, za jamaa, kuliko kwenda kufanya tahiyatul masjid. Wama tahiyatuhu ya Rasulullah, kusalimia msikiti niye? Amwambia rakaatani tarkauhuma, raka mbili. Pia hadithi iliyopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anena, idha dakhala ahadukumul masjida, akiingia mmoja wenu msikitini, falyarka rak'ataini qabla an yajlis, aswali raka mbili kabla hayaketi. Na napenda kuwafahamisha, kabla huyaketi swali raka mbili, sio uketi kisha uinuke uswali. Kabla huyaketi, ngia moya kwa moya, anda na raka. Labda huna udhu, nenda kafanye nini? Katawadha. Lau huni, usishughulike na kitu chochote kwanza, moya kwa moya usalimie msikiti, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuusalimia msikiti ni kuswali raka mbili. Takhati riqab, katika adabu za msikiti, usiruke shingo za watu, usiruke. Kama ni mtu apenda huku safu ya kwanza, ndo mapema, sio ngie msikiti umeshona safu, sasa ndio wewe watoka waruka shingo za watu na mabega ya watu. Ni nini? Wenda kukimbilia thawabu za safu ya kwanza. Thawabu zako za safu ya kwanza umeudhi Waislamu 20 wewe ukitoka msikitini. Ukera saa nyingine wala keti mahala uone saa zote tu ukuinamisha hiki kuinamisha ukuinamisha hiki, ule uko nisongea unue yao ukirudi yao unue. Makosa ile, makosa. Wataka mahali nenda mapema upate pambe. Naam, kuna na makosa mengine pia, tusiangalie upande mmoja. Watu wetu hususan katika jamii zetu twapenda nno keti nyuma nyuma. Kama yao waweza kuingia msikitini wewe huko nyuma kumeshona, huku mbele kutupu. Kama ambao kuna nadhiri iliwekwa kwamba waketi upande hunu, huku hakuna ile uitwaje high table, hakuna high table msikitini. Hakuna high table msikitini kwamba wewe umeingia kama kwenye semina ile meza ya kule ya kina nani ya wakubwa, sisi kwetu ni wapi? Mtu yoyote Muislamu aweza kuketi mahala popote msikitini, na ndio ambia huna haki ya kumuinua isipokuwa kwa adabu yake akwambie yeye mwenyewe tafadhali ustadhi, tafadhali. Hayo ni masala mbali. Sasa waweza saa nyingine ukaona nyuma kumeyaa na hakuna nafasi, kumbe huku kuna nafasi mpaka kuingia watu 50. Hapo hubidi kufanywa nini? Hubidi uruke nini? Shingo za watu.
Na alosababisha kuruka shingo nani? Ni wale walokuya wakaketi kule nyuma, wasije kuketi huku wapi? Huku mbele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa katika zitabu tofauti tofauti, moja ni Sahihi Muslim, asema la yuqimanna ahadukum akhahu yawm aljumaa. Leo aliuliza suala siku ile kwamba kuna watu wanazipia zao, sijui wanazipembe zao msikitini, kila akia ukiwa umemketia hukwambia nini hapa mpangu. Isikize hii hadithi kutoka kwenye Sahihi Muslim. Mtume asema la yuqimanna ahadukum akhahu yawm aljumaa, asimsimamishe mmoja wenu ndugu yake siku ya Juma. Usende ukamwambia mtu simamisha, yani inuka hapo mpangu. Sifanyeni mambo hayo, hakuna pako. Ayaombea ketipo nani mpake. Thumma yukhalifu ila maq'adi, kisha ukaketi wewe. Sijui kwa madhhabi ya Imam Shafi na Ahli Sunna, lakini kulingana na baadhi ya fatawa za ulama wetu kama Said al-Khui, kuna mpaka mushkili wa sala. Kenda ukamuondosha mtu mahala msikitini akaondoka bila ridhaa yake, ukasimama wewe ukaswali, ina mushkili ile swala, maghsubi ile. Ina sampuli ya ghasb, ya kunyang'anya. Umenyang'anya nafasi ambayo si yako. Inaweza kuwa ni salatun fi makanin maghsub, yaweza kuwa batili ile swala. Kama Imam Shafi ana rai tofauti katika masala ya ghasbi katika fiqhi. Yeye kwake swala usihi na utapata madhambi. Yani lao mtu mathalan akaje panguo akavaa akaswalia, kwa Imam Shafi ni madhambi na atapata madhambi, lakini swala itasihi na haziingiliani. Na hii ni bahthi ndefu ya usuli alfiqhi, hal alhurma taqtadhi albutlan au la taqtadhi. Je, kitu kiwa ni haramu husababisha kubatilika au hakisababishi? Wanazuoni sasa wamepanuka hapo, kila mmoja una rai. Tusende huko, turudi hapa hapa. Kwa hivyo usimuinue mtu, bali umeingia kama hiyo nilokuambia, watu wameshona, msiruke watu shingo pia. Mtume akwambia qulu ifsahu ifsahu, jamani nisongeani na sisi tupate nafasi. Omba yani, jamani ni songeani, ifsahu. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia wa idha qila lakum ifsahu fil majalisi fafsahu wa idha qila lakum unshuzu fanshuzu. Ukiambiwa songea songea, ni sunna, na wewe usiketi kama umebana hapo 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 kwamba kazenge mahali uketi, la, pia ni kukosa adabu. Mkiambiwa ifsahu fil majalis fafsahu, toani nafasi kwenye makao, toani, songeani mbele, funguani mahali kungie watu. Katika adabu za msikiti, kuketi msikitini ni ibada. Kuketi tu kabla huyafanya chochote. Umeketi ndani ya msikiti hutoa dhikri, hayo masala mbali. Umeketi ndani ya msikiti huswali, umeketi ndani ya msikiti husoma. Umeketi tu, mujarradul julus ndani ya nyumba, ukiwa utaketi kwa adabu zake za msikitini, uandikiwa ibada. Kuta wale baadhi ya auliya illah na mashekhe zetu walipokuwa wakiwa na faragha, hawana la kufanya, bali kipenda kwenda kuketi msikitini. Sifasirike makosa kupatiliza hii fursa. Kwa nini mimi pengine nketi barazani? Kwa nini mimi pengine nketi mahala pekee? Kwa nini nketi nyumbani pekee? Kwa nini nikaketi msikitini? Ambao hizi nusu saa dakika kuketi, nazungumza kuketi, sizungumzi kulala, nazungumza kuketi. Aljulusu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljulusu fil masjid, kuketi msikitini, lintidhari sala, kwamba wewe waingojea swala hiyo, swala itaswaliwa baadaye, wewe umeketi. Ibada ni kufanya ibada. Ma lam yuhdith, muda asipofanya hadath. Hadath tuwavo sisi ni mambo ya kutangua udhu, sio?
Mfano mtu akitawadha akatokwa na upepo akakojoa akaenda choo, zile huanguliwa ndio zinaosababisha hadath. Hadathi ya msikitini na uvunda kuketi nini? Kukojoa? Haa. Ni nini? Asema ma lam yuhdith. Qila, wakamuuliza. Angalia watu sura walikuwa wamfuate mtume, likimtoka neno wamwambia nini? Wataka tafsiri, wataka maana. Qila, wakamwambia ya Rasulullah, wamal hadath? Hadathi hapo ni ipi? Akamwambia alghiba, sengenya. Na mimi nanena upuzi. Keti msikitini wazungumza upuzi, keti msikitini wamnena ule, wamnena ule, shavunda ibada yote ya pale msikitini. Keti msikitini bidhikrillah, huwezi bidhikrillah, zungumzani maneno ya maana, ya elimu, ya maslaha, ya kupatanisha watu, ya kuongoza watu, ya kujenga umma. Yote haya ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwaweza mkaketi msikitini mashauriana, kweli jamanini, tutaendeleza vipi mambo yetu sisi kama umma wetu wa Kiamu? Ni katika ibada. Lakini keti kumnena ule, mkimnena ule, leo umekuwa na kandu gani msikitini, ule alikuwa yeo sokoni amenunua kitoweo gani nini? Hizo ni upuzi. Mavunda ile thawabu za nini? Za msikiti. Katika thawabu au katika adabu za misikiti ni kutoeta mambo yasokuwa msikitini. Sikilizeni Mtume sala salam asema, mkimsikia mtu usimeme msikitini hutoa mashairi, hutoa mashairi, mashairi ya kitamaduni, ya kimila. Mwambieni, man sami'tumuhu yanshudu shi'ran fil masajid faqulu, mkimsikia mtu utunga mashairi huko msikitini mwambieni fadhallahu faka, Mungu akubariki mdomo wako, lakini hapa si pa mashairi. Sawa. Faqulu fadhallahu faka innama nusibatil masajidu lilquran. Hapa mahala si pa mambo hayo. Tuwezi tuwe msikitini tuweke mashindano waliotunga shairi zuri ni upi elfu mbili. Hapa si pa hayo. Pia katika hadithi nyingine, hapa si pa ngano. Zamani ilikuweko mambo haya, zamani nyuma. Na mimi nasema mambo haya yaliwekwa na wanasiasa. Kulikuwa kuna watu specialist. Ukienda kwenye vitabu wakiitwa qasasuna, qasasuna. Umewahi kusoma katika nyinyi vitabu za Alfulela Ulela? Na mtu amewahi kusoma kitabu cha Alfulela Ulela? Na kiko kwa Kiarabu, kiko kwa Kiswahili, kiko kwa Kizungu. Waweza kuniambia ni brain aina gani iliyotungia kitabu kile? Hakuna la ukweli hata moja pale, ya kutunga yote. Hakuna la ukweli lilotendeka hata moja. Ame create imagination yake sura iliyokuwa kubwa yule bwana. Ametunga ametunga watu, ametunga zita, ametunga mahaba, subhanallah, buku kama hili bwana. Na ukisoma wewe husomi masala ya sinema kina extra. Yani kiswa cha kutukua wewe uona kama uko kwenye zita za Badri yao ama uko kwenye zita za nani? Za Uhud mathala. Utafikiri ni ukweli mtupu, ni khayali tupu zile. Watu walikuwa wanaziswa na ile brain zile. Na wale wanaitwa na wale ufakwa madirector watu namna ile katika mambo ya kutengeneza hizi sinema, mastori, madrama, wana creative ile mind yaweza kuunda matukio hayakuwa, yaweza kuunda watu ambao hawakuweko. Sasa haya yalikuwa yakangia misikitini kipindi fulani. Siku hizi alhamdulillah hakuna. Siku hizi yani kwa miaka mingi, mimi nazungumza karne za mwanzo, kwa karne ya 3, karne ya 4 huko nyuma, kulikuja kukaanza tatizo la qasasun, na wakawa wana market kweli. Market ya kusikizwa yani. Msikiti kukiwa kuna qasas hakuna nafasi. Hakuna nafasi ilikuwa. Na wale wanasiasa walikiwapenda wale wakiwa finance na wakiwapa nafasi katika misikiti ambao wana influence nayo, kwa sababu mara nyingi Huwafanya watu wasizungumzishwe yanaowahusu kila leo yao, huwazungumzishe mambo ya alfu lela ulela. Hayawezi kuleta mabadiliko yoyote katika maisha yao, wala hayawezi kudhuru watawala wala nini. Sasa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alipita kwenye msikiti siku moja wakati alipokuwa khalifa, akapita kwenye msikiti akadirika watu tele ndani msikitini, akitungia kuna jamaa usimeme hutoa zisa, yani hutoa story hizo, toa za Kifursi za Kirom, ziswa si sera. Napenda munitofautishe jamanini, ha? Ziswa ninaozungumza hapa sizungumzi mtu keze msikitini hutoa sera ya mtumi, mtu keze msikitini hutoa sera kama inavyotolewa ya wanawake watakatifu na Maryam na Asia, hutoa sera ya masahaba, hutoa sera ya Ahlul Bait, hutoa sera. Sio ziswa naozungumza mimi hizi. Hizi ni zitu ni za kweli. Hizi ni zile tumeambiwa zisomeni, walaqad kana fi qasasihim ibra. Hizi Mwenyezi Mungu azungumzao ziswa hizi za kutunga hizi hazina ukweli, kama sinema yao, yani upumbaza watu. Jamaa kwamba kupumbaza swaumu, sio ndio hizi. Imam Ali alipopita asema inna amira almu'minina alayhi salam raa qasan, alimuona mtoaji ziswa msikitini, fadharabahu bidurra wa taradahu, akaingia akampiga. Sawa, ndio urudisha watu nyuma. Aliingia akamtandika mbati na akamfukuza, anambia toka toka hapa msikitini, hawezi mahali kutufanya mambo haya. Keti utoa ziso za alfulela ulela ukija msikitini, mkusanya watu tele, wapitishia wakati wao, tolewa ziso, tolewa ziso. Watu wana mambo mia kutaka kuyayua hawayayua. Wewe huwaelezea ya Rome na Fursi hapo zamani za kale kulitokea sijui kadhaa kadhaa, madha yamfauna. Wakati umetubana, nitatosheka hapa insha Allah taala. Kesho tutaendelea pale tutakapokukoma. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.